Uwe kivumbi tifu.
Huku kaka na dada nusura kuoana, kiuliza sababu eti hawajajua.
Karibu.
Kumbe kisa zamani wazazi walichitiana.
Waalaikum salaam.
Ah, vipi dada? Ah, vipi dada?
Mimi siko sawa, najisikia vibaya.
Umeshindaje?
Tumbo linanisumbua.
Oh, pole. Na umeshajaribu labda kwenda kupima kujua tatizo ni nini?
Ndugu yangu, si unajua shida masuala ya hela, utaenda tu hospitali bure. Ngoja nijichange change nitaenda.
Inatakiwa uende hospitali ili ujue kinachokusumbua ni nini.
Si ndio mpaka nikipata hela nitaenda.
Vipi Ashrafu nimemkuta?
Hapana, hujamkuta. Ashrafu hujamkuta. Wewe umekuja kwa ajili yangu ama kwa ajili ya Ashrafu?
Hodi.
Karibu.
Asante. Za hapa.
Hapa nzuri, za huko?
Asante. Naona majani ya maboga.
Karibu.
Asante. Ah, basi hayo bwana hayo yananikumbusha mbali kweli kweli hayo. Nakumbuka mama alipikaga hayo pamoja na miogo. Huku miogo huku maboga ya kuchemsha. Bwana nilikula. Nilikula. Nilikula kutoka hapa tumbo ndi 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 kama nimepigwa zongo. Basi nakwambia mishuzi tu pa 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 pa. Aje yenyewe kutoka itoke mishuzi. Nikaona ngoja nikimbilie chooni. Kufika kwenu nakwambia kila nikijitahidi mzigo hautoki. Nikaanza kupiga kelele. Mama! Basi nasikia basi nakwambia viungo vyote nyongo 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 umu mapaja kote nakwambia sina nguvu hata kidogo na ukuti nani maana kulikuwa chombo cha makuti wanyama ndoka puu.
Hilo na balaa wewe.
Yamenikuza kweli hadi kufika ugoko huu, lakini yamenipa misukosuko nakumbuka mbali.
Hilo na balaa wewe.
Haya, huyu kaka yako yupo?
Yupo.
Yupo eh? Ah, nitie.
Kaka. Kaka Tila.
Naam.
Kuna mgeni wako.
Oh. Bwana Kulukuja.
Niambie bwana Tila. Kama kawaida.
Kama kawaida bwana.
Niambie ndugu yangu.
Bwana safi.
Ah, tupo bwana.
Ndio.
Bwana.
Mambo anasema.
Ah, safi kabisa.
Nyumbani huko.
Ah, kwema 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 kwema.
Karibu sana ndugu yangu.
Ah, asante sana ndugu yangu.
Mama kulitembelea leo.
Bwana. Nimekuja hapa nimemkuta dada chambua chambua majani, ikanikumbusha mbali kweli kweli. Sasa bwana, ndugu yangu bwana mimi nimekuja.
Ndio.
Na katika kuja kwangu, samahani dada, waweza kutupisha kidogo?
Kaenda wapi?
Kaenda kwenye shughuli zake huko.
Ashrafu ni rafiki yangu, kwa hiyo na wewe nakuchukulia kama rafiki yangu. Kwa hiyo tafadhali nakuomba upumzike. Mimi nipo kwa ajili yako.
Hapana dada, mimi naona uondoke. Nakuomba sana, naomba uondoke sasa hivi.
Wewe ni mgonjwa. Wewe unaumwa, si ndio? Kwa hiyo tuweke tofauti zote pembeni na kuomba unisikilize. Mpaka Ashrafu akirudi, mimi nitamwachia. Mimi naondoka zangu.
Kwa uzuri gani wewe unifanyie mimi mpaka ukae hapo unisaidie mimi kuniangalia mimi?
Nashindwa nikujibu nini. Nimekuja kwa ajili ya Ashrafu, ila kwa kuwa nimekuta na wewe unaumwa pia ni kwa ajili yako.
Mimi nitakuamini vipi kwanza? Mimi nimekujua juzi tu ulivyokuja na Ashrafu hapa. Haya. Unataka kunisaidia masuala mengine ya nini sasa? Ashirafu wewe hapo ni rafiki yako, mimi Ashirafu ndugu yangu. Na kuomba wewe ondoka. Sitaki kukuona hapa. Mimi kama kujiangalia nitajiangalia mwenyewe hapa. Kwa sababu pia ulinikuta peke yangu hapa.
Haya, sawa, hamna shida.
Samahani lakini.
Usijali.
Samahani eh.
Usijali, jisikia hapa kwako.
Haya.
Ndio bwana.
Bwana nimekuja.
Ndio.
Katika kuja kwangu kusema ukweli uvumilivu umenishinda.
Imekuwaje?
Nimechoka kudhalilika.
Eh?
Ah. Ndugu yako hiyo chipsi kuku chipsi yai naisikia tu kwa majirani. Haki ya Mungu nakwambia.
Sasa mtoto wa kiume rafiki yangu chipsi kuku chipsi yai kazi gani?
Kama unakuwa na mipango yako inakuwa ni vizuri zaidi. Sio kama sipati chipsi yai chipsi kuku saa nyingine nakwenda kudoea kwa watu na nakula cha masimango. Ya nini ile chips ya masimango? Hali ya kuwa kipande cha miogo cha kwangu mwenyewe nina uwezo kukitafuta.
Hapo ndio sasa ndo loliacha hilo. Mwanamume anakula miogo ili uwe ngangali. Wewe utakula chips yai rafiki yangu.
Zinawaponza watoto wa kike hizo wapata ujauzito. Wewe chips yai kazi gani bwana?
Basi bado tuachane na hivyo. Kusema kweli wewe nimechoka kukaa mtaani.
Ndio.
Mimi nikasema wewe rafiki yangu na tunaongea vizuri. Kwa hiyo nikasema siwezi kukaa bila ya kuwa na kibarua wala kazi aina yoyote. Hali ya kuwa wewe upo.
Da.
Kwa hiyo nimekuja ndugu yangu huko unapojishughulisha wewe. Naomba na mimi uniunganishie tufanye kazi wote.
Wewe bwana utaweza shughuli zetu sisi?
Mimi mwanaume. Mimi mwanaume bwana. Sishindwi na jambo.
Wewe bwana, haya mambo yako ya pombe sasa unamwachia nani?
Aha. Sasa hivi unafikiria kabisa, unajua kabisa huu ugali, hichi kibarua kinaniletea heshima na ndo kinanitengezea mazingira mimi kuwa mtu. Bado nafanya mambo yangu, si utakuwa upuuzi huo?
Sababu unaweza ukahitaji kazi, alafu mwisho wa siku unatakiwa uendelee na kazi, wewe tena unaacha kwenda kazini, unaenda kunywa.
Ah,
Wakati watu washakutia kwenye list unaaminika bwana, tuje tufanye kazi, wewe haupo.
mimi nakuahidi sinywi, sinywi wala sigusi kabisa kabisa. Namkita shetani ashindwe na alegee.
Basi mhukumu mtu kwa kumtazama. Yaani nakwambiaje? Unajua unaweza kaanza mwanzo mzuri ukawa na mwisho mbaya.
Kabisa.
Na unaweza kana mwanzo mbaya ukawa na mwisho mzuri. Wanasema usimhukumu mtu.
Ndio maana yake.
Sasa wewe Mungu sasa ameshakushika mkono sasa, anakutoa katika njia isiyofaa, anakuleta katika njia ambayo sahihi iliyonyoka. Hayo ndo maisha na huo ndo utu uzima.
Sahihi kabisa.
Lazima ubadilike.
Hata wale marafiki wa ajabu ajabu wale. Mimi sitaki kabisa kwa urafiki nao. Sitaki kabisa kwa marafiki, siwataki. Wale walikuwa wananiingiza jahannam, wananipeleka sehemu mbaya.
Basi hamna tatizo. Hilo limeisha ndugu yangu.
Sasa limeisha kinamna gani ndugu yangu? Sasa limeisha, kunanipa moyo, njoo kesho, njoo kesho kutwa, njoo mtondogolo, mimi nabaki kwa hapa hapa.
Kwa kuwa bwana umeniambia unataka ubadilike, unataka uwe mtu mzuri, jamii yenyewe kushangae.
Ndio. Kabisa,
Mimi bwana nitabeba dhema hiyo.
Kabisa. Nitashukuru sana.
Mimi nitafanya mpango, nitazungumza na wale ndugu zangu. Umeona bwana? Hii nafasi wewe utapata. Hilo mimi nasema limeisha.
Bwana usema kweli? Yaani baba utanisaidia wewe.
Limeisha kabisa hilo.
Mimi nitakushukuru na nitajenga maisha yangu. Sasa mimi mpaka kama ulivyosema siku zile.
Basi.
Sasa mimi nataka niwe na mke, mimi niwe na watoto, mimi nijenge familia.
Ndio.
Sasa nimekaa tu bumbuazi kama jumba ambalo halina mtu bwana. Ndio maisha gani haya?
Kuisha ndugu yangu, wewe saiba yangu bwana.
Haki ya Mungu. Nakwambia mimi sasa hivi wale marafiki wakija na shetani kabisa kamba shinda shinda shetani.
Basi basi.
Hodi hodi mama. Hodi.
Oh, karibu.
Hodi. Haya mama sasa.
Oh, karibu baba we.
Na mama.
Oh, karibu babangu.
Asante mama. Habari za hapa eh?
Karibuni, nzuri.
Za tangu majuzi.
Salama za huko.
Salama, vipi hali yako?
Ah, salama, karibuni jamani.
Asante, asante, asante mama.
Asante. Salamu alaykum.
Alaikum salam, vipi hali?
Salamu.
Salama salama tu.
Karibuni.
Haya mwanangu, asante.
Hali yako bibi?
Salama, vipi hali?
Alhamdulillah.
Mama, kama ilivyokubaliana juzi kwamba yule mtu nitamleta.
Baba.
Na mtu mwenyewe nilikwambia ni huyu bwana. Huyu bwana anaitwa Bwana Toboa. Ndiye aliniambia kwamba anahitaji kufanya mazungumzo na wewe. Kama mtaridhiana, hewala. Kama hamjaridhiana basi mtaniambia. Sasa mimi niwaache muendelee na maongezi yenu. Mimi nikafanya shughuli nyingine. Umeelewa mama?
Sawa baba, hamna neno.
Bwana Toboa, yule mwanangu tulizungumza kule ndio huyu hapa.
Ndio.
Na alipa masharti kwamba ataka muonane ili muweze kuongea, mtakavyokubaliana haya. Ikiwa mtakubaliana kheri, kama mkubaliana pia naomba mnifahamishe.
Mzee Dino, sawa, mimi nimekuelewa nadhani sijui ya mbele itakuwaje.
Naam.
Tukufahamisha kile ambacho tutakuwa tumezungumza.
Mimi mazungumzo yenu natakia kheri inshallah. Mimi niwaache kwa sababu na shughuli nyingine, mtakaporidhiana basi mtanijulisha. Asante. Haya mama, mchana mwema eh?
Haya baba, inshallah.
Ninaona nisogee karibu hapa.
Karibu mgeni.
Mimi naitwa Mzee Toboa.
Ngoja kwanza.
Ndio.
Sijajua mgeni wangu nikupe kinywaji gani, maji, soda au maziwa labda. Hebu niambie.
Hapana, mimi shida yangu kwako wewe hata maji naona hayafai. Unaona? Lengo kama nilimwambia babako ni kuoa na akanambia basi sawa, twende nikupeleke kwa mchumba ili muone mkubaliane. Binafsi mimi nimeridhika. Mashallah, mtoto mzuri. Kwa hiyo natarajia utakuwa mke wangu. Sasa sijui kwako wewe, jibu nasubiri kutoka kwako.
Mimi ninachohitaji mume bora. Sitaki bora mume. Sababu unajua ndoa ni ibada na ndoa ni maisha.
Kwa hiyo hata nikisema nikusifie labda uko vipi uko vipi itakuwa ni kazi bure. Na chengine masharti yangu. Kama masharti yangu tutaelewana mimi na wewe, utayakubali. Hamna neno, jambo limepita ni halina mashaka. Sharti langu la kwanza, sitaki kukaa mbali na mkoa wangu huu hapa wa Tanga. Kwa sababu maalum. Kwanza kuna vitu vyangu ambao maalum najua, yani siwezi kuipata sehemu nyingine zaidi ya hapa. Kingine nina familia yangu, siwezi kuwaacha hapa. Sio, nadhani umenielewa. Na cha tatu, sitaki kukaa nyumba za kupanga.
Kule kwangu mimi sio nyumba ya kupanga. Kule ni nyumba yangu. Sasa hilo nalo sijui vipi.
Hapana, mi siwezi kukaa mbali na familia yangu. Mi nataka nikae hapa hapa niangalie familia yangu. Masharti ni hayo. Kama uko tayari, mimi niko tayari kuolewa.
Naona umenivutia huko kwenye kichaka ndugu yangu.
Bwana snake humo.
Ndio sehemu zao hizi.
Bwana we. Maana ule mdudu bwana, fasta tunarudisha fomu.
Wanamuita mjomba.
Basi kipindi kile tuko watoto, yule alikuwa anakuja anacheza na sisi.
Ndio.
Tupo vidogo vidogo vile. Anakuja pale anacheza na sisi, anazunguruka, anazunguruka, anazunguruka. Basi wenyewe anasema usimshtue. Siku moja bwana, bi mkubwa. Si ndo akataharuki. Jamani nyoka, nyoka. Basi nyumba ya jirani yule mama akamwambia, usiseme hivyo. Nakumbuka marehemu yule mama, Mama Karimu usiseme hivyo vibaya.
Ndio.
Yule nyoka na watoto wana shida. Anacheza nao tu wale.
Oh, nasikia bwana yule mdudu ana matatizo na watoto. Yaani ni kawaida yake anazunguka zunguka mara kampanda hapa katokea huku, alafu huyo anaondoka zake taratibu. Ila wazazi sasa ukishaona vile ndio wana mwanangu sasa anagongwa na nyoka pale. Kumbe sivyo, mdudu ambaye hana tatizo lolote na binadamu.
Kabisa kabisa. Kwanza nikupe hongera bwana.
Hongera?
Umekuja muda mfupi lakini kile kijumba kimetulia.
Ulikuja bwana.
Wanasema mwanaume asifiwi sura bwana.
Ndio.
Au asifiwi kula. Kile kitu ambacho cha kudumu anakionyesha kwa watu.
Hilo kwangu sio tatizo. Wala sifikirii mara mbili, sijui kusema ngoja nikafikirie nitakupa jibu. Hilo mimi nimekubali, niko tayari.
Wewe umekubali kuhamia hapa kwangu?
Nimekubali kuhamia hapa kwa ajili yako wewe.
Fresh, hilo limepita. Hilo limepita, halina shaka.
Mimi niko tayari kwa hilo. Na niliposema nimekusifia, kwanza kuna muonekano wa nje wa binadamu, afu kuna muonekano wa moyoni. Wa moyoni mimi siwezi nikajua. Lakini ikiwa binadamu, maana nikakusifia vile, nikasema kweli mtoto mzuri, umenyeritika, una kipele cha mbu, mashallah. Unaona bwana. Lakini sasa hayo mambo ya ndani pengine inaweza ikawa binadamu ana kasoro. Watu wanasema soili ana lile. Naona bwana, lakini sitegemei kama hizo kasoro za binadamu kwa kweli zitakuwa zimezidi kupita kiasi. Alafu mimi zinishinde. Tutarekebishana tu. Kwa hiyo nitakukaa na mzee Dino ili kujua hii harusi tuifanye vipi. Binafsi mimi nataka tuifanye haraka mapema. Je, hii harusi tuifanye unataka masherehe makubwa makubwa au simple tu iende, kwa sababu tushakuwa watu wazima sisi?
Kwa hiyo sherehe kwangu sioni kama ina faida. Shida kubwa ndoa. Au ni mambo ya starehe, sijui sherehe nini, haina ulazima. Shida kubwa ndoa, jambo ambalo kalikubali Mwenyezi Mungu, mimi kwangu ndo naliona bora zaidi.
Mimi sina muda kukaa, maana furaha yangu sitamani kula chochote kutoka kwako leo. Kwa sababu hapa patakuwa kwangu na bwana nitakula mpaka nitasaza.
Yaani wewe bora yani ushanikubalia ninavyotaka mwenyewe. Nyumbani utakuja kukaa hapa. Na nishakwambia na familia yangu, ina maana kwamba usharidhika kwamba na familia utakuja. Yaani shakaondoa matatizo, weka pembeni. Na kukaribisha kwa roho moja.
Na natarajia sitaki ukonde. Hivyo ulivyo hivyo hivyo, na bwana, labda vinginevyo uzidi tu.
Wanipa raha, yani maneno yako matamu, yani naonyesha nitakuwa niko ng'ari ng'ari mtoto yani.
Wenyewe mnasema ambiwa.
Nitakuwa ng'ari ng'ari. Ai, karibu bwana.
Umekaza ndugu yangu.
Dhahiri.
Hauna mchongo mwingine tofauti tena kwa kujua ndugu yangu.
Hamna bwana.
Maana maisha haya. Umefanya jambo ambalo la kuonekana kwenye jamii.
Ah, ndugu yangu. Hatari sana.
Nilikuwa nahitaji nipe hata hifadhi. Nijistiri kidogo na mimi nijibanze pale, angalau mambo yangu akikaa sawa, basi na mimi nitajua jinsi gani ya kufanya.
Ah, bwana ndugu yangu. Mimi mwenyewe pale rafiki yangu kolokoloni tu yani. Kabisa. Nimekuwa kama ni mlinzi sijui ile jengo ama vipi, umeona? Sababu nimlikuta tu pale lipo jengo kama jengo. Yani ilikuwa hivi.
Karibu.
Asante. Ah, dada samani.
Bila samani.
Mi bwana ni mgeni katika huu mji.
Sasa nilikuwa natafuta chumba cha kuishi.
Chumba? Kaka, kwani usitumie madalali?
Kikweli kama nilivyokuambia mimi ni mgeni hapa. Kwa hiyo hata wa madalali sijui anapatikana wapi.
Oh, okay sawa. Yaani ilikuwaje mpaka yani ukafikia hatua hiyo ambayo upo saizi?
Ni story ndefu dadangu. Yaani nimepitia matatizo makubwa sana ninavyokuambia. Mimi nilikuwa ni mvuvi. Sasa nilipata matatizo katika mji wetu huko. Maeneo fulani yanaitwa Ununio. Sasa kile chombo kilikuwa kimepoteza mlamo. Yaani hapa ninapokuambia ilikuwa chupu chupu nipoteze uhai wangu. Nimesaidiwa tu na watu yani. Sasa nimekuwa ni mtu wa kulalalala tu katika majumba ya watu. Leo nimesaidiwa hapa, kesho nimesaidiwa hapa. Sasa nimeona sio kitu kizuri. Ukizingatia mimi mwenyewe sasa hivi nimejiungaunga kidogo, nimepata kiasi cha pesa, nimeona bora nitafute sehemu ili niweze kuishi.
Pole sana kakaangu.
Asante.
Kwa leo kukuta.
Asante sana.
Ila cha kukusaidia, sisi tuna nyumba moja iko pale, nyumba nzima. Hakai mtu yoyote.
Mimi sihitaji nyumba mzima. Nyumba mzima siwezi, nitawezea wapi? Ndio maana nakwambia nahitaji chumba hiki kimoja tu kinanitosha.
Yaani sijamaanisha sio utoe pesa. Yaani nimemaanisha hivi, ile nyumba tunakupa ukae bure. Ila tu subiri dadangu arudi, alafu mimi nitaongea naye kila kitu ulichoniambia. Nadhani dadangu hawezi kukataa.
Ni sawa, kusaidiana jambo la kawaida, lakini nyoyo hazifanani. Wewe umenikubalia. Vipi dada yako, unahisi anaweza kukubali kweli?
Kuhusu dadangu, ondoa shaka. Dadangu hana tabu. Yaani yuko peace kabisa. Yaani hana shida yoyote.
Basi nitashukuru.
Basi sawa.
Haina tatizo. Kwa hiyo nije tena lini kusikilizia labda?
Hapa njoo kesho kutwa.
Sawa, haina shida.
Sawa. Karibu.
Asante sana. Haya, ndio nimekuja kusikilizia lile jambo.
Oh, kuhusu swala lako usihofu, yani hiyo umepita.
Acha bwana.
Haki ya Mungu. Yaani nishamwambia dada, nishamwelekeza kila kitu, kakubali.
I say, yani namshukuru Mungu kwa kweli. Nilikuwa na yani hata usingizi sipati, naliwazia hili jambo. Kweli nitafanikiwa kama amekubali. I say, nashukuru sana kwa kweli.
Ni kweli kabisa. Yaani hapa ungechelewa tu maana kesho nilikuwa nataka niondoke zangu, niende zangu da.
Wewe mwenyewe?
Mimi mwenyewe.
I say, yani nimekuwa kama napiga ndege wawili kwa jiwe moja.
Unamaanisha nini yani?
Sawa sawa. Maana yangu ni hivi. Nilikwambia kwamba mimi nilikuwa na shida. Na nilipata matatizo kule. Kwa hiyo nilivyopotelea baharini kule, simu, sijui nini, kila kitu changu kilipotea. Kwa hiyo hata mawasiliano na ndugu zangu sina kabisa. Kwa hiyo kwa kuwa umeniambia unaenda Dar, nilikuwa naomba nikuagize kama itawezekana.
Sasa nitapajuaje hapo anapoishi? Unajua Dar ni kubwa eh?
Mimi nitakuelekeza. Wala si pa kupotea. Kikubwa zaidi kwamba ni wewe tu niambie kwamba mimi nimekubali nitaenda, basi mimi nitakuelekeza na utafika.
Kuhusu hilo sio na shaka, mimi nimekubali.
Ila ukishafika we mueleze tu ukweli mtupu, kwa sababu mpaka hivi sasa hajui kwamba mimi labda niko hai ama nimekufa. Na kama atahitaji kuja basi uje naye.
Sawa.
Sawa.
Nitamkuta, nitaongea naye, akikubali nitakuja naye.
Uwe kivumbi mengi ya kuona kwenye kivumbi, na mengi ya kujifunza mundani. Uwe kivumbi mengi ya kuona kwenye kivumbi, na mengi ya kujifunza mundani.
I see.
Hey. Unajua kutukaribisha sana.
Nimewachelewesha. Acha bwana.
Maana tumekusubiria yani mpaka usingizi umetupata.
Na kuna kikazi kidogo nilikuwa nakifanya fanya pale. Nikasema nimalizie tu afu nitaenda.
Da. Zakia. Zakia. Kachoka huyo. Kaka.
Yala.
Unalia nini eh? Unakuuliza nini mdogo wangu? Nyamaza, nisikilize kitu. Zakia, Zakia, Zakia. Hebu niangalie. Niangalie kwanza. Hapana, usifanye hivyo. Kwa nini unalia mdogo wangu? Sabrina, asante sana. Nashukuru kwa kuniletea dada yangu.
Usijali, naona nimekuletea furaha yako.
Sana. Mwenyezi Mungu atakulipa. Mimi sina malipo.
Amina.
Zakia.
Be kaka.
Mimi ndo kaka yako. Si unanikumbuka?
Ndio nakukumbuka.
Kuna tofauti gani? Kwa nini unalia? Ha? Sabrina. Sabrina. Acha sisi tutoke.
Sisi tunaenda.
Yaani hivyo ndivyo ilivyokuwa. Ngonga mwana.
Bwana. Basi mimi nafikiri kubwa ndugu yangu nilikuwa nileta kwako ndio hilo. Kwa hiyo mimi naona bora tu niendelee na safari yangu, nirudi nilipotoka.
Ina maana ufiki tena nyumbani?
Kwako sipitii, napitia sehemu nyingine.
Ma. Huku kaka na dada nusura kuoana, kiuliza sababu eti hawajajuana, wekisa zamani wazazi walichitiana. We mume alienda kazini, nyumbani kacha mkewe, we kumbe mkewe na mpenzi mwenginewe. Ile kurudi kazini mimba amepewa, naye bila ya kujua akaipokea, akamlea na mwana hadi amekuwa.
Kivumbi
Na mengi ya kuona na mengi ya kujifunza mundani.
kwenye kivumbi
Huenda ni wivu mapenzi ulitaka kuzua vita bwana, kwenda kazini kurudia na mkuta bwana, kuuliza maswali majibu alikosa bwana, mwanzo wa shari vita kutaka kuwana.
Kivumbi
Na mengi ya kuona na mengi ya kujifunza mundani.
kwenye kivumbi
Huku dada kapenda kaka yake, basi wivu agombane na ifi zake.